Na kukaribisha katika jarida la Umoja wa Mataifa la idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani. Kubwa zaidi hii leo ni huko Jamhuri ya Afrika ya Kati. Umoja wa Mataifa wasema kwamba katu hawatoacha wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Tutakwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtawa mmoja anatumia baiskeli kupita nyumba kwa nyumba kuwafuta machozi wanawake waliokumbwa na ukatili wa kingono. Tutakwenda pia Burundi ambako hatua zimechukuliwa kuhakikisha kwamba uvuvi wa samaki au uchuuzi wa samaki hauleti athari katika mazingira. Kwa hayo na mengine mengi, basi ungana nami Assumpta Massoi.
And influence your work that before I
Na kukaribisha katika jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani, leo Jumatatu ya tarehe 19 Februari mwaka 2018. Mimi ni Assumpta Massoi kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili. Tunaanzia kwa Jamhuri ya Afrika ya Kati ambako naibu mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na masuala ya usaidizi wa kibinadamu Ursula Mueller amefanya ziara nchini humo na anaendelea, ni ziara ya siku 4, na leo amekuwa na mazungumzo na watu mbalimbali. John Kibego anakupasha zaidi.
Katika siku yake ya pili ya ziara hiyo hii leo amekuwa na mazungumzo na viongozi wa mashirika ya misaada ya kibinadamu ikiwemo lile la madaktari wasio na mipaka MSF kwenye mji mkuu Bangui. Bi Mueller amepongeza uwepo thabiti wa MSF nchini humo akitaja miradi 12 ambayo shirika hilo linatekeleza katika majimbo 10 ya CAR. Amesema miradi hiyo inasaidia kutoa huduma za afya na kwamba katika wiki 6 tangu kuanzishwa kwa miradi mipya ya kudhibiti na kusaidia wananchi waliokumbwa na ukatili wa kingono, zaidi ya visa 100 vimeshughulikiwa. Naibu mkuu huyo wa OCHA amekuwa pia na mazungumzo na watendaji wa ofisi yake mjini Bangui na kupongeza vile ambavyo wanafanya kazi katika mazingira magumu. Na kwa wananchi wa CAR, Bi Mueller amewahakikishia kuwa
Ziara hii kwangu mimi ni fursa ya kujadili masuala ya ulinzi na pia usaidizi wa kibinadamu na pande husika, na pia ni fursa ya kutoa wito kwa jamii ya kimataifa kuhusu hatua za usaidizi wa kibinadamu kwa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Umoja wa Mataifa haujawasahau wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati.
N'ont pas oublié les Centrafricains.
Tunasonga mbele sasa, tunaangazia masuala ya samaki. Umoja wa Mataifa unaosema kwamba uvuvi wa kupindukia wa samaki unahatarisha uwepo wa kitoweo hicho, na sasa basi Umoja wa Mataifa umeibuka na mfumo mpya wa ufuatiliaji wa samaki kuhakikisha kwamba kuna kuhifadhi mazingira na kitoweo hicho basi hakitoweki. Selina Cherobon ana taarifa zaidi.
Kituo cha uwezeshaji biashara cha Umoja wa Mataifa kimesema biashara ya samaki inakadiriwa kuwa na thamani ya dola bilioni 140, lakini biashara hiyo iko hatarini kutokana na uvuvi wa kupindukia na uvuvi haramu. Katika taarifa yake, kituo hicho kimesema hali inakuwa mbaya zaidi kwa kuwa ripoti zozote kuhusu mienendo ya uvuvi zipo kwenye karatasi na kufanya vigumu nchi au taasisi kuweza kuzipata na kufuatilia. Ni kwa mantiki hiyo wameanzisha mfumo wa kisiasa wa kubadilishana taarifa kama vile vyombo vya uvuvi, mienendo yao ya safari, takwimu kuhusu samaki, leseni na takwimu za ukaguzi, mfumo ambao utasaidia kulinda maeneo ambayo tayari samaki wamepungua. Kituo hicho kinasema mpango huo unakwenda sambamba na lengo namba 14 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ambalo pamoja na mambo mengine linataka uvuvi endelevu na usioharibu mazingira. Tayari Muungano wa Ulaya umeanza kuzingatia mfumo huo.
Punde ni makala, tutakwenda huko Bujumbura nchini Burundi kuangazia uhifadhi wa samaki ili kulinda mazingira. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Naam, tunasonga mbele na jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi kupitia UN News Kiswahili, chaneli yetu ya YouTube. Tunasonga mbele. Huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mtawa mmoja kwa kutambua kwamba wanawake wamekumbwa na madhila hususan ukatili wa ngono kutokana na vita vinavyoendelea nchini humo, amechukua hatua ya kupita nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba anawafuta machozi. Nini basi amefanya Sister Angelique? Taarifa zaidi anayo Patrick Newman.
Akiwa mitaani na baskeli yake na dhamira ya ukombozi, Sista Angelique anatambua kuwa maelfu ya wanawake wanakwepa kutekwa, kuteswa na unyanyasaji wa kingono, na anataka kubadili fikra hizo na kuwapa matumaini.
Ninapowaona wanakuja toka msituni wakiwa wametawanywa na kukimbia zahma, nyuso zao zinaonekana tofauti kabisa.
Sasa Sister Angelique anawasaidia wanawake hawa manusura kujenga upya maisha yao kwa kuwafundisha kusoma na kuandika, na kwa kuwapa mafunzo hayo anawasaidia kujitegemea.
Endapo nitaweza kumsaidia hata mwanamke mmoja tu kuanza upya maisha yake, kwangu mimi hayo tayari ni mafanikio. Kamwe sintokata tamaa.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema Sister Angelique kwa kufanya hivyo anatuma ujumbe mzito kwamba wanawake ni wastahimilivu na wanaweza kukabili lolote.
Umewadia basi sasa wakati wa makala na kupeleka huko Bujumbura nchini Burundi, ambako mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Ramadhan Kibuga amekutana na wachuuzi wa samaki katika soko kuu la Cotebu mjini Bujumbura, wakiangazia uhifadhi wa samaki kuhakikisha kwamba wanalinda mazingira.
Nam, hapa niko katika soko ya Cotebu ya mjini Bujumbura. Ni soko maarufu hasa kwa wauzaji wa samaki na dagaa wanaovuliwa katika ziwa Tanganyika. Na uzuri wa bahati nakutana naye hapa mmoja wa wauzaji wa samaki.
Mimi naitwa Nzeyimana Ibrahimu, ndiye kiongozi wa wachuuzi wa samaki hapa katika soko ya kuu ya Cotebu.
Tunaangazia hapa mazingira bora na usafi wa kuhifadhi samaki. Nini mnafanya kuhakikisha kuwa samaki ni safi na salama?
Kwanza kuhusu samaki mbichi, tuna shughuli ambayo tuliifanya. Kuna mashine ya kutengeneza barafu ambayo tuliiweka Rumonge. Ni mashini kubwa sana ambayo inatoa tani 6 ya barafu kwa siku. Tuko tunahimiza wavuvi waanze kutumia barafu, waiweke samaki ndani ya barafu tangia katika uvuvi ndani ya bahari. Vile vile wachuuzi wa samaki mbichi tumewagawia masanduku, wanapofika hapa waweke barafu ili wachuuze samaki ambazo zinakuwa katika uzuri. Samaki inaishi kwenye maji, unapoitoa utapoiweka katika barafu unakuwa umeilinda katika uzuri wake, katika viumbe ambavyo wanaishi bila ugonjwa. Ni samaki ndani ya maji, hana ugonjwa wowote. Samaki anaambukizwa ugonjwa pale unapomtoa ndani ya maji tu, wewe mkono wako kwanza unaanza kuiambukiza ugonjwa. Samaki ni katika chakula ambayo kinaweza kikamzuru mtu na kikamfanya afe ikiwa kama hakilindwi vizuri.
Na pale nyumbani mnawashauri vipi kwa kuandaa samaki?
Ndio, kwa kuandaa samaki kuna watu wengine wana system ambayo wanaichukua, anachukua samaki anaiparua afu anaiweka kwenye jua. Hayo ni makosa makubwa sana. Unapokuiweka kwenye jua ambayo unaingiza mikrobe ndani ya samaki, tena inaweza ikazuru, tunazurika na tujui.
Mimi na jina maarufu naitwa Nzisabira Huseni. Hii kazi ya samaki naifanya muda mrefu sana. Unaona? Kama samaki ni mbaya, kama ubaya wake ni nini? Ile sawa na mroa wanavua pako saa za jiza, anatega mapema saa 4, mwa ile saa 4 anamvua ule samaki anamweka ndani ya boksi, kisha mweka ndani ya boksi mpaka kufika usubuhi, mboga inakuwa ishaharibika. Lakini pako wanavua pande wa saa 9 mpaka kufika saa 10, saa 11 samaki inakuwa iko nzuri.
Na hii haileti shida tumboni?
Hiyo haileti shida tumboni, lakini wakimroa mpande ya saa 4 mpaka kufika saa 12 anakuwa nishaharibika. Kipako wengine wananunua zile mboga, wakishaziuza wanaziweka kwenye friji, inakuwa inishaharibika, ni kama muda mrefu. Kama hapa naiweka juu ya meza, aitoe juu ya meza tena aiweke kwenye friji, mboga haiwezi kuwa nzima, lazima iharibike.
Na hapa namuona mama iko na mfuko wake mama niambie, naona uko kwenye meza kabisa ya samaki.
Naenda tu kununua samaki, naona hapa ametuandalia wengine mfumo tena wa samaki, wanatulia kwenye barafu, yani samaki inakwenda vile nifikisha nyumbani samaki kingali kinzima. Nikishaifikisha nyumbani na toa za nitapika mbichi na zingine za nitakaanga. Hizo nitapika mbichi inabidi kwanza nizishughulikie vizuri, nizitoe mazamvu vizuri, mautumbo tumbo yote ndio nazipika mbichi. Zingine za nitakaanga inabidi nizikaange kama sisi wenye hatuna mafriji, inatusababishia samaki zinaweza kumaliza hata siku mbili tatu hazina matatizo hizo. Tunakuwa makini na samaki kabisa. Hapa nyuma nyuma nilinunua samaki nikapeleka nyumbani, kumbe samaki zimeshaharibika. Nilipika nyumbani tukala, familia nzima tuliharisha, utawaza tumepewa sumu.
Shukrani sana Ramadhan Kibuga kwa makala hiyo murua kabisa, na ndiyo ambayo inakunja jamvi la jarida letu siku ya leo ya Jumatatu. Basi hadi wakati mwingine, ungana nasi kupitia channel yetu ya YouTube UN News Kiswahili kwa habari murua, makala, hali kadhalika na video nyinginezo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.